Bwana, juu ya mwamba umelijenga kanisa lako Bwana, Mtakatifu.
Tukwenda kumwabudu Bwana. Inua mikono yetu tumwabudu Bwana. Kama kitanda tu. Andaa moyo wako tumuinue Bwana, tumkabidhi Bwana. Lina nguvu jina lako Jehova.
Tuliza mawimbi. Wewe tena. Hakufananishi na kitu chochote.
Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Tamani kukaa na Yesu, tamani kukaa miguuni pa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Mungu yuko tayari kukuhudumia majira haya. Ni wakati wako wa kuachiaga moyo wako kwa Bwana. Usiangalie yale ambayo umeacha nyumbani, wala usifikiri. Ni wakati wa kujiachia mbele za Mungu. Usiangalie watu wanasema nini, changamoto gani ni ngumu kwenye maisha yako. Unapofika mbele za Bwana, mimina moyo wako na Mungu atakuhudumia kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya praise. Mungu awabariki sana. Endelea kuwatolea kwa viwango vya tofauti. Haleluya.
Naomba nimlete mtumishi wa Bwana, mchungaji wetu mzuri Yohana mwana wa Amosi, ili atetee maneno ya Mungu. Mshangilie Yesu anapokuja mtumishi wa Bwana. Mpako mafuta wa Bwana, Bwana amempaka mafuta, Bwana amemkubali ili atupatie ujumbe wa Bwana. Na ukweli pia amependeza. Pigie makofi mtumishi wa Bwana anapotaka kuyaleta maneno ya Bwana. Nikuombe, andaa moyo wako, andaa daftari yako mahali pa kuandika, andaa Biblia yako. Jamani, amina. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemwandaa kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Baba, naomba umtumie kwa ajili yetu sisi wote Bwana. Yupo mwanamke ambao ni mgonjwa, yupo mwanaume ambao ni mgonjwa, yupo kijana wa kiume na kike ambaye ana mapito ya aina mbalimbali Bwana. Baba, naalika neema yako ya Yesu Kristo Bwana, ifunuao sita wanadamu Bwana, ikamtumia mtumishi wako akasema pamoja na kanisa lako ili turejeshe Bwana. Pia Bwana Yesu, watoto wako tunapoendelea na ibada hii, tukaone mkono na nguvu zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mshangilie Yesu mtumishi wa Mungu anapoleta neno.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kama una amani. Basi moja kwa moja chukua daftari yako, dayari yako, moyo wako, peni yako, daftari lako. Baba amekwisha kuniombea kwa ajili ya neno, amekwisha kuomba kwa ajili ya neno. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwenye neno la Mungu mchana wa leo na asubuhi ya leo. Fungua nami kile kitabu cha Yoshua ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 17. Mstari wa kwanza Biblia inasema, basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeitia Yeriko katika mkono wako na ufalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, watu wote wa vita. Tarudia mstari wa 3. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, watu wote wa vita wakiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Mstari ule wa 5. Kisha itakuwa watakapoingia, watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Wewe utaendelea mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipoambiwa na baba yangu na mchungaji kwamba nasimama siku hii ya leo, nikamuuliza Bwana, niseme nini kwa ajili ya watoto wako? Niseme nini kwa ajili ya kanisa? Bwana akawa ameleta kichwa cha ujumbe kupitia somo hili ambacho kinasema kuvuka mipaka yako. Kuvuka mipaka yako. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe ambacho kimebeba somo hili la leo. Kuvuka mipaka yako, au kwa maana nyingine mipaka ya Yeriko. Mipaka ya Yeriko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
KUVUKA MIPAKA YAKO. Hebu mwambie mwenzako KUVUKA MIPAKA YAKO. Mwambie KUVUKA MIPAKA YAKO. Nimesema kwenye kitabu hiki cha Yoshua hii sura ya 6 mstari ule wa kwanza hadi na kuendelea mpaka 17. Biblia inasema Yeriko ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli pamoja na Yoshua. Lakini pamoja na kuandaliwa, Biblia inasema ule mji ulikuwa umefungwa, hakuna aliyetoka wala aliyeingia. Hakuna aliyetoka wala aliyeingia. Lakini tayari tunaona Mungu anamwambia Yoshua, nenda ukauteke ule mji. Nenda ukauteke ule mji, kwa sababu ule mji nahitaji uwe mikononi mwenu. Sasa mchana wa leo tunataka tukaangalie mambo yako mengi, lakini yako kama matatu. Haya mambo matatu ambayo kila mwanadamu lazima atapitia, na unapopitia lazima kila mwanadamu atapitia haya mambo matatu. Kwa hiyo nataka tukayangalie. Tunapovuka mipaka yako, ninapovuka mipaka yangu, yako mambo ambayo natakiwa tukayangalie. Yako mambo matatu. Mambo yalikuwa ni mengi, lakini wameacha mawili matatu tu. Jambo la kwanza, vizuizi vya kiroho. Vizuizi vya kiroho. Vizuizi vya kiroho. Kwa hiyo tunaona tayari kuna vizuizi vya kiroho. Ni kweli mwana wa Mungu umeokoka. Ni kweli mwana wa Mungu unampenda Mungu aliye hai. Joshua na wana wa Israeli walikuwa wanampenda Mungu aliye hai, walikuwa wanaenda pamoja na Mungu aliye hai, lakini tunaona mbele yao vinaitwa vizuizi, vinazuia katika huo mji wa Yeriko. Lakini kwa sababu Mungu yeye ameahidi na ahadi zake lazima zitimie, haijalishi waliweka vizuizi, waliweka vikwazo, vikwazo vya ukuta, waliweka vizuizi. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yoshua ile sura ya kwanza mstari ule wa 5, Biblia inasema hakuna mtu yeyote atakayesimama mbele yako. Yaani kwamba Bwana ile mipango yake, lile neno lake litimie, zile ahadi zake zitimie kwenye maisha yako, kwenye maisha yako hakuna mtu yoyote atakayesimama kwenye maisha yako kwa ajili ya kuzuia kwenye ndoto zako, kwa ajili ya kuzuia kwenye kazi yako, kwa ajili ya kuzuia kwenye afya yako, kwa sababu Bwana akiahidi ameahidi na lazima atimize. Haleluya. Nisaidie uandike kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Utasoma. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Kwa hiyo nataka niseme asubuhi ya leo na mchana wa leo, mwana wa Mungu, unapo tamani kuvuka mipaka yako, mipaka ambayo adui aliiweka, na hapa tunaona vizuizi vya kiroho, na katika vizuizi vya kiroho hatupigani katika mwili, bali tunapigana katika ulimwengu wa roho. Tunapigana katika ulimwengu wa roho. Maana maadui wanajipanga kila itwapo leo, anajipanga kwa ajili ya kuharibu mipango yako, kwa ajili ya kuweka vizuizi. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu tunapigana katika ulimwengu wa roho, lazima utashinda.
Nipende neno la Bwana, nipende ibada, nipende maombi, ili niwe na upako, ili nitakapowekwa vizingiti, ili nitakapowekwa vizuizi, lazima nipenye kwa sababu ya ule upako ambao Bwana ameuachilia. Haleluya. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sio kumpinga, kumpinga kwa maombi, kumpinga kwa neno. Kwa hiyo wana wa Mungu, yako mambo ambayo yameharibu kiroho, yamekuharibu kwenye kiroho, imefika mahali roho yako imekinai tena, hautaki ibada, hautaki maombi, hautaki neno. Nataka nikwambie, huo ni ukuta wa Yeriko, umeweka kizingiti. Gusa kwenye ndoa yako, kesho anagusa watoto, kesho anagusa kazi, kesho yani yeye hachoki. Lakini pamoja na hayo bado tunaye Bwana Mungu mwenye nguvu, yeye akiunguruma, yeye akiunguruma, akisema ndiye, hakuna asemaye hapana. Na siku ya leo, kwenye ibada ya leo, Yeriko lazima ibomolewe. Sema amina. Hiyo Yeriko iliyo mbele yako lazima ibomolewe, lazima ibomolewe. Kama ni Yeriko ya magonjwa, lazima ibomolewe. Kama ni Yeriko ya ndoa, lazima ibomolewe. Kama ni Yeriko ya elimu, lazima ibomolewe. Hata kama una kazi, mwaka 2022 utapata kazi, maana tutapenya, tutapata kazi. Hata kama una mtoto, mwaka 2022 utanyonyesha kwa neno la kinabii, utapenya. Ipo siku moja waliokudharau, waliokuweka kwenye vikao, ipo siku moja watakuona unanyonyesha, unanyonyesha, unanyonyesha huku ukifurahi, unanyonyesha huku ukifurahi. Huo ndio mwaka wa upenyo, huo ndio mwaka wa upenyo, huo ndio mwaka wa upenyo. Lakini ili tupenye, lazima tuombe upako wa Bwana uwe juu yetu. Tunapotembea na upako wa Bwana hatutaogopa yawe magonjwa, hatutaogopa yawe vitishio vya kila mbalimbali, vizuizi vya kila mbalimbali, kwa sababu upako wa Bwana unakuwa uko juu yako, na Bwana amekuvusha mwaka 2022. Anayo makusudi mema juu ya maisha yako, anayo makusudi mema juu ya maisha yako. Haleluya. Sijui kwenye eneo gani vizuizi vyako viko kwenye eneo gani, mimi sijui, sijui ni kwenye kiroho, ni kwenye mwili, ni kiuchumi, sijui, sijui, mimi sielewi, mimi sielewi, lakini lazima uvuke mipaka yako. Hiyo mipaka walioiweka, hiyo mipaka walioiweka tunaibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hivyo vikao walivyokaa kwa siri kwa ajili ya kudhoofisha, tunavibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makao waliokaa, hayo makao waliokaa, wakasema mwaka huu utakuwa ni wa kuumauma. Nasema kwa neno la Bwana tunabomoa, tunabomoa. Lazima utakuwa mzima, sema amina. Lazima utanyonyesha, sema amina. Lazima ndoa yako itakuwa na amani, sema amina. Lazima utapata kazi, sema amina. Lazima biashara yako itaenda, sema amina. Lazima watoto wako watakuwa watafaulu, sema amina. Lazima utapata kazi, sema amina. Lazima utakuwa mshindi, sema amina. Lazima utamwona Bwana mwaka 2022, sema amina. Sema amina. Kama unaamini mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo usiangalie changamoto unazopitia. Siku ya leo tamani kumwambia Bwana, nimechoka na hii hali. Tamani kumwambia Bwana, nimechoka na hii hali, hali ya kuonewa kwenye uchumi nimechoka, hali ya umasikini nimechoka. Ni wewe mwenyewe kumwambia Bwana. Unamwambia Bwana, nimechoka hali ya kuonewa kwenye afya, kwenye mwili wangu, mimi wa kuumwaumwa, mimi kila wakati mgonjwa, nimechoka. Kwenye kiroho, kiroho chako nafika mahali kimekuwa kimekustiwa, mara leo usimame, mara kesho uanguke, mara kesho usimame. Nataka nikwambie, mwambie Bwana, mwaka 2022 nitasimama kiroho.
Kiroho. Mchana leo mimi sijui, sifahamu kabisa, ila wewe unafahamu. Hata sasa ninapoongea mtu mwingine unalia, tunakuona unacheka usoni, lakini ndani ya moyo wako unalia. Kinachokuliza ni nini? Kinachokuliza ni nini? Nami nina swali la kuuliza, unapopitia changamoto, unapopitia vizuizi vya kila mbalimbali, unamtazama nani? Unamtazama nani kwenye eneo hili? Unapopitia kwenye changamoto unamtazama nani? Inawezekana unamtazama mume wako amekuvunja moyo, unamtazama mke wako amekuvunja moyo, unamtazama mdogo wako amekuvunja moyo, umetazama ndugu zako uliokuwa unawaamini ambao sema hata moyo kwa upande amekuvunja moyo. Nataka nikwambie, mtazame Mungu aliye hai. Tazame Mungu aliye hai, yeye hajawahi kushindwa. Mchana wa leo yuko mahali hapa, anaangalia moyo ambao uko tayari, anasema kweli Yeriko ilisimama mbele yangu, ukuta wa Yeriko ulisimama mbele yangu ukaninyanyasa mwaka 2021, na hata sasa naona kuna viroho vinanifuatilia. Hivyo viroho lazima vikatike kwa jina la Yesu Kristo, viwe ni vya ukoo, viwe ni vya kikabila, haijalishi. Wengine wanasema kwamba ukoo wangu mimi ni maskini wa kutupwa, kwa hiyo nimeichukulia hii hali. Huko kwenye ukuta unaanza kusema yatosha tu, kwa sababu kwenye ukoo wetu mimi niliyesoma ndio nimeishia darasa la kwanza, nimesoma zaidi. Yaani nimeishia darasa la kwanza kwenye ukoo wenu, yupo aliyesoma darasa la kwanza. Yaani wote hawajasoma, wewe umesoma darasa la kwanza, lakini unasema kwamba wewe umejitahidi. Hapana. Haleluya. Kila kufanya biashara haviendi, unaanza kuangalia kwenye ukoo, sisi tukifanyaga biashara haviendi kwa sababu yanazaliwa mapooza pooza, kila biashara inakufa, kila kitu kifanya kinakufa. Nataka nikwambie wewe ni mwana wa Mungu, hakuna cha kuzaa mapooza, hakuna cha kuzaa neno kufa kufa. Kila kitu kitakuwa hai, kama ni kazi hai, kama ni watoto hai, kama ni mifugo hai, chochote ambacho unachokigusa kupitia mikono yako kitakuwa hai, kitakuwa hai. Maana mwaka huu ni mwaka wa kupenya. Sema amina. Simama pale ulipo. Mwenye sikio la kusikia atasikia, mwenye kutaka kupenya atapenya. Lakini wana wa Mungu, kupenya sio jambo dogo. Ndio maana tunaomba upako, tuwe na nguvu. Mwana wa Mungu penda ibada, mwana wa Mungu penda maombi, mwana wa Mungu penda neno la Mungu. Kanisa zima tusogee madhabahuni pa Bwana. Njoni madhabahuni pa Bwana. Tunahitaji nguvu ya Bwana. Iwe ni mgonjwa, uwe umekata tamaa, haijalishi umeomba muda mwingi, haijalishi umeomba miaka mingi, tusogee madhabahuni pa Bwana. Tusogee madhabahuni pa Bwana. Anayetaka kuvuka kwenye mipaka yake, sogea madhabahuni pa Bwana. Anayesema niko tayari kuvuka mwaka 2022, sogea madhabahuni pa Bwana. Roho wa Bwana yuko mahali hapa, sogea madhabahuni pa Bwana. Mimi mwenyewe nataka kuvuka, sijui wewe. Huu ujumbe hata mimi mwenyewe unanihusu, sijui wewe. Yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuvuke. Yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyavuke, wana wa Mungu. Yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyavuke. Oh. Naona Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Ameona kilio ulicho nacho. Ameona kilio ulicho nacho. Mwambie Bwana nakuhitaji. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Wewe utakayejiachilia utamwona Bwana. Utamwona Bwana, utamwona Bwana, utamwona Bwana. Vizuizi vimekuwa mbele yako. Vikwazo vimekuwa mbele yako. Ni mtu wa kuumwa kila wakati, ni mtu wa kukata tamaa. Ni mtu wa majonzi kila wakati, ni mtu wa kulia kila wakati. Bwana yuko mahali hapa. Ameona kilio chako. Ameona huzuni yako. Oh. Sogea madhabahuni pa Bwana, inua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Ipo nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Bwana anaenda kubomoa huo ukuta, hivyo vizuizi ambavyo viko mbele yako, Bwana anaenda kuvibomoa. Nyanyua mikono yako juu. Wewe unafahamu. Unafahamu huo ukuta. Mimi sijui wewe unafahamu. Nyanyua mikono.
Funika macho yako, usimwangalie, usimtazame mwenzako, funika macho yako. Nimekwambia mtazame Mungu aliye hai. Unapopitia changamoto aina yote, vizuizi viko mbele yako, vimekalia tamaa, mtazame Mungu aliye hai. Mchana wa leo Yesu anauliza nikutendee. Ukimwamini Bwana unaondoka na uponyaji. Hata kama hauna furaha, ukimwamini Bwana utaondoka na furaha. Oh, Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Endelea kutafakari uwepo wa Bwana. Endelea kutafakari uwepo wa Bwana huko mahali hapa.
Haleluya. Sikiliza niwatie moyo kitu wapendwa, funike macho yako. Inawezekana kuna vikwazo kadha wa kadha. Ujumbe huu umekuwa maana sana kwangu, umekuwa maana sana kwa mwanamke, umekuwa maana sana kwa mwanaume na kila mtu anayesikia ujumbe huu. Kuvuka vikwazo vyako. Kuna vizuizi vya kiroho, vizuizi vya kiuchumi, vizuizi vya kimwili. Baada ya kwanza nikawaambia kuna mambo inabidi tuyavunje. Kuna mambo mengine ni ya koo zetu, kabila zetu, familia zetu. Mengine imekuwa ni kama roho ya kuambukiza. Wengine mmelisi ugonjwa wa sickle cell kwa bibi, kwa babu, baba yako. Wengine mmelisi roho ya kutokuolewa, kutokuoa, kutokupata watoto, magonjwa ya TB, magonjwa yasiyoisha, magonjwa ya kuharibu mimba, magonjwa ya kutodumu kwenye ndoa. Alikokuwa mama umekuwa wewe, amekuwa nani, amekuwa hivyo na vile. Wengine mmelisi roho ya baba ile ile, baba alikuwa anaacha wake, anaoa na kuoa na kuoa, amekuwa ndivyo hivyo. Kuna mambo lazima tuyavunje katika jina la Yesu tunapoanza mwaka 2020. Lakini kuna wengine, kuna zile roho za kifamilia. Aliyefaulu sana alisha darasa la 7, wote walisha darasa la 7, lazima tuvunje hiyo ngoma katika jina la Yesu. Wengine kwenye ukoo aliyefanikiwa sana alisoma mpaka kidato cha 4, lazima tuvunje katika jina la Yesu. Lakini wengine kuna roho ya mikosi ya kutopata ajira, wengine roho fulani ya kufuata. Bwana tuepushe katika jina la Yesu wa Nazareth. Haleluya. Natamani muda huu kila mtu kwanza ukatamke jambo mbele za Bwana. Ni eneo gani ungetamani Bwana akutendee muujiza? Natamani unapoomba, ombea watoto wako, ombea kizazi chako, ombea ukoo wako, ombea familia yako. Kuna mambo lazima tuyavunje kwenye familia zetu, mambo lazima tuyavunje kwenye mipango yetu. Kuna mambo shetani anaweka vizuizi kuzuia tusipende mbele, yanazuia furaha, yanazuia amani, yanazuia ushindi. Baada ya kwanza nikawaambia kitabu cha Isaya sura ya 6 anasema alipokufa Uzia ndipo taifa likamwona Bwana. Kuna vitu lazima vife na kuna watu lazima wafe ili uvuke, ili uone Bwana, uingie Kanaani kwa ushindi katika jina la Yesu. Naomba utamke jambo mwenyewe kwa imani. Naomba wanawake jiomboleze mbele za Bwana, wanaume omboleza. Roho wengine hata uwezo kupata kodi ya nyumba, uwezo wa kula, uwezo wa kufanikiwa, uwezo wa kulipia ada za watoto ni shida. Vunja hiyo roho, roho ya umasikini, roho ya magonjwa, roho ya misukosuko, roho ya tabu. Tamka jambo juu ya ndoa yako, tamka jambo mbele za omboleza wa baba, omboleza wa mama. Yes, yes. Vunja roho za magonjwa, vunja roho za magonjwa.
Naomba tupige magoti wote, piga magoti mbele za Bwana. Kama ni kukaa au kuchuchumaa, nataka tuomboleze ndugu zetu. Maisha sio salama, maisha sio salama kwenye ndoa zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye elimu zetu, kwenye uchumba wetu, kwenye mali yetu, hatuko salama. Bwana ingilie kati na bomoa roho za umaskini, roho za ufukara, roho za kutuandama, za ukoo, za familia, na bomoa kila roho za makabila yetu, za familia zetu, roho za kutuandama. Omba, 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 acha uvivu. Vunja roho ya kwenu. Kuna roho inakuandama, ike ya umasikini, nyota hamfanikiwi, kupata ada ni shida, pata kodi ni shida, pata chakula ni shida, maisha ni magumu, maisha yaeleweke. Vunja, vunja baba zangu. Yesu, Yesu, naomba uombe kama kwenye mshiba, omba kama uko daktari, vunja vunja mipango ya kufanikisha chuo chako, ya kufanikisha kazi yako, inayozuia, roho ya kuvunja, vunja vunja kila roho, vunja vunja kila roho, vunja vijana wangu, vunja kaka zangu, vunja baba zangu, vunja mama zangu, vunja dada zangu, wanandoa, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea mipango yako, waliosimama tunateketeza kila kiambaza, roho za kuharibu mimba, roho za kuzuia mimba zisike, ninabomoa, nabomoa. Bwana fungua mirija, Bwana fungua viuno vya mme, Bwana fungua uzao, pokea uzao, watoto wa kike, watoto wa kiume, pokea uzao, naachilia mimba, naachilia uzazi, naachilia uzazi. Yes, Lord. Pokea uzazi, pokea uzazi. Hata kama madaktari wamesema haiwezekani, natakasa mirija, natakasa kiuno, natakasa mayai, natakasa. Pokea mimba, pokea mimba, pokea mimba, pokea mimba, pokea. Yesu, Yesu, Yesu. Kila roho za kufisha, kila roho za kufisha, kila roho za kufisha, kila roho za kufisha, roho za kukataliwa, roho za mikosi, roho za migogoro kwenye ndoa, kwenye kanisa, kwenye familia, kwenye taifa, vunja! Ombea mume wako, ombea familia yako, ombea maisha yako, ombea ukoo wako. Kuna vizuizi, kuna vikwazo, kuna vikwazo. Watoto wako hawakuelewi, hawaelewi shuleni, hawaelewi masomo, hawafaulu. Vunja! Vunja, naomba kila mtu aombe, omba, tamka jambo, tamka jambo, naomba utamke jambo, tamka jambo, tamka jambo. Vunja, sema na vunja roho fulani. Wanajua roho inayokusika kwa wepesi. Vunja roho zile za kwenye familia, za kwenye ukoo. Vunja, vunja, vunja mama zangu. Vunja, vunja cha uvivu. Vunja, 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 vunja. Vunja, vunja, vunja. Kwa nini roho inakuandama? Kwa nini roho inazuia? Mimba za zinatoka, magonjwa yanakuandama, umaskini unakuandama, migogoro. Vunja kwa watoto wako, kwa uzao wako. Vunja mama zangu, vunja baba zangu, vunja ndugu zangu, vunja kanisa. Kuna roho ya upofu katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 nitakuonyesha njia utakayoendea, jicho langu likutazama. Bwana akufunulie siri zake, chemi chemi ambazo shetani amezizuia, tunazifungua kama kitabu cha Mwanzo 26 inavyosema. Yesu. Oh. Wewe ni Bwana. Oh. Yesu. Umeweka wimbo kinywani, uliniumba ili nikuabudu. Haleluya, haleluya. Wewe uketie juu Crossing your boundaries, kuvuka mipaka yako. Kitabu cha Waebrania 12 hasa tuongelee hizi dhambi zituzoee kwa wepesi, maana angalia ile mizigo na tabu ambayo kila mtu anayo namna mbalimbali. Na haya mambo matatu naomba usiyasahau unapoanza mwaka. Kuna vizuizi vya kiroho katikati ya dhambi. E Mungu, yako mambo mengi ya kifamilia, ya kiukoo, ya kikabila yanayonifuata, yanayozuia upenyo wangu, baraka zangu. Mengine siyajui, mengine nayajua. Naomba unisaidie Bwana. Mwaka huu 2022 naomba unipe upako wa kupenya dhidi ya magonjwa, dhidi ya dhambi, dhidi ya umasikini, dhidi ya misukosuko, dhidi ya tabu za aina mbalimbali. Mungu, kama nilivyoombea malengo yangu, naomba 2022 unisaidie Bwana. Yale nisiyoyaweza unipe uwezesho, unipe uwezesho. Yale ambayo kwa macho yangu, kwa uelewa wangu siwezi, naomba unifunulie Bwana. Asante Bwana Yesu, sababu unaniwazia mema. Weka tena mkono kichwani, sema: Mungu wangu, fungua kichwa changu mwaka huu kikazalishe maradufu. Nipe akili njema, nipe maono, nipe ufahamu, nipe mbinu ya kumiliki kazi, ya kupata kazi na kuitunza kazi. Mungu, niondolee kila mashambulizi ambayo Ibilisi ameyatumia kushambulia kichwa changu kisizalishe bali kiharibu. Niondolee kwa jina la Yesu. Asante Mungu wangu, 2022 nitaona mambo mema. Niondolee vikwazo vya kiroho, vya kiafya, viungo vyangu, naomba uponyaji. Fanya operation, utamka kwa imani, fanya operation juu ya mwili wangu, roho ya magonjwa. Tamka kwa imani kama mtu mwenye pumzi. Unajua ibada ya pili umesha kunywa hata chai, nguvu nazo, wengine mjafunga, wengine mmefunga. Sema fanya operation. Hewe ugonjwa, hewe udhaifu, toka, toka, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Hey Yesu, neno lako inasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mimi ni mzima, mimi ni mzima. Fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana. Napokea sasa, sema kwa imani, sema napokea sasa uzima, afya njema, afya njema kwa damu ya Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya mateso hauna nafasi kwenye mwili wangu. Mungu sina mipaka, Mungu sina mwisho. Ponya, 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 ponya. Kama roho hii ya kurithi na ikataa, maana mimi ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya, sina magonjwa ya kurithi, ya ukoo, ya familia, ya kabila langu. Achia! Nyosha mikono yote juu miwili, sema asante Bwana Yesu, kwa sababu hautaniacha, kwa sababu hautaniacha. Niongoze njia zangu, tawala maisha yangu, tawala uchumi wangu, tawala malengo yangu, tawala afya yangu. Nataka nikuone Bwana, nifundishe hatua kwa hatua namna ya katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.